Kwa kauli yako na kwa sauti yako, je, unadhani ile ripoti ya NADCO ama ile ripoti ambayo imetolewa na ile kamati maalum ambayo ilikuwa inaongozwa na Agnes Zani, je, imeafikia malengo ambayo wewe Mkenya ulikuwa unataka? Na je, unadhani itatekeleza kikamilifu mambo ambayo wameweka mbele ama wameweka paruanja wakati ambapo walikuwa wanawasilisha hiyo ripoti? Hayo ndiyo maswali ambayo nitakupa nafasi kujibu baadaye. Na wakati ambapo tunajibu hayo maswali, upande ambao unaongozwa na Edwin Sifuna wanasema the 10-point agenda ama zile pointi 10 zilikamilika na tarehe 7. Endapo hazikutekelezwa mpaka wakati huo, hamna kitu, there is nothing ambayo inastahili kuendelea kutekelezwa hapo. Lakini jana Daktari Oburu Oginga alisema no, tuko in the process and we've implemented the 10-point agenda to some extent, jambo ambalo pia lilipigiwa upato pakubwa na Rais William Ruto katika mkutano wa pamoja ama Joint Parliamentary Group meeting ambayo ilileta pamoja viongozi ama joint meeting ya wale ambao ni viongozi ambao wamekaa chini na wakajiita broad based, wakaamua kusikiza. Na katika hayo maswala yote ambayo waliibua, Rais William Ruto anasema kama ni maswala ya uchumi, uchumi unakuwa. If we check back 2022 to where we are today, anasema mambo mengi yamebadilika, bei ya unga imebadilika, hamna njaa katika taifa la Kenya, uchumi umekuwa. That is according to President William Ruto. Upande mwingine, wana Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna pamoja na United Opposition kwa upande wao wanasema it's a lie, ni uongo, hamna chochote ambacho kimekuwa. La mno ambalo lilijitokeza katika hiyo ripoti ni pamoja na kuunda kamati ya maridhiano ambayo inatarajiwa kuangazia kwa kikamilifu baadhi ya miswada ambayo imesalia miongoni mwa mengine. Lakini wewe pale nyumbani, maoni yako ni yepi kuhusiana na hiyo 10-point agenda report ambayo iliwasilishwa hiyo jana? Na pia ungependa kusema nini kuhusiana na yale ambayo wamesema watatekeleza? Nitakuwa nikizungumza na Brian Nabiswa ambaye ni kiongozi wa vijana. Kumbuka, mojawapo ya sababu kuu za kuzaliwa kwa hii kamati ya 10-point agenda ni baada ya maandamano ya Gen Z, maandamano ambayo yalizua utata kuhusiana na masuala ya uchumi, ufisadi, miongoni mwa mengine. Lakini wanasema yote yako sawa. Lakini wakati ambapo tunaulizana haya, je, vijana wamesikika? Nilimuuliza hiyo jana katika kipindi changu cha Ukumbi wa Siasa upande ule wa pili wa TV47 Javas Bigambo. Yale matakwa ya vijana yameangaziwa katika hiyo ripoti, yametekelezwa. Kuna swala la human rights ama kule kulinda haki za binadamu kutokana na mauaji ambayo yalishuhudiwa, the compensation bit of it ambayo hii ripoti inasema bilioni 2 zitatumika kwa ajili ya kuwafidia wale ambao wamehusika, wameuawa katika maandamano kuanzia mwaka 2017 hadi wakati huu. Ni maswali ambayo vijana wanaendelea kuibua, lakini kumbuka nitakupa nafasi baadaye. Kwa sasa ninamtafuta Mr. Nabiswa Inoa kwa hapa kwa barabara, na pia baadaye nitakuwa nikisikia sauti mbili tatu za wale ambao ni viongozi ambao wamezungumzia maswala haya, sauti ya Oburu Oginga, sauti ya Rais William Ruto, sauti ya Edwin Sifuna, sauti ya kina Sifuna, ya kina Caroli Omondi ambaye kwa sasa ndiye Azimio minority leader in the parliament according to the current leadership ambayo ilisema ilibadilisha uongozi. Hayo yote ni katika mjadala huu ambao tunasonga nawe hadi baadaye, lakini kwa sasa tutafutane na Mr.
Paul, sio Paul Nabiswa bali Brian Nabiswa, na pia nitakuwa nikizungumza na Ken Babu ambaye ni mmoja wa waniaji, ni kijana na ni mmoja wa waniaji wa nafasi ya useneta katika kaunti ya Nairobi. Wote kwa pamoja tukiangazia haya. Kumbuka wakati ambapo tunaangazia hayo pia wananchi wanapambana na mafuriko. Sijui kwenu iko namna gani. Kuna watu ambao wamefariki dunia kutokana na mafuriko ambayo yameshuhudiwa. Bali na hayo pia kuna swala la kamera za CCTV. Ni CCTV, kamera ambazo ni za siri ambazo inaitwa NTSA, mamlaka ya usafiri wa barabarani, ambayo imesema mupende musipende, tutakuwa tunaangalia speed limit, makosa yenu ya barabarani kupitia kamera ambazo watakuwa. Sijui wewe popote pale ulipo unahisi namna gani kuhusiana na hilo, lakini swali letu la leo ni kuhusiana na NADCO na hiyo 10-point agenda. Je, unakubaliana ama unadhani hii ripoti kufikia sasa na hii kamati imeweka maswala ambayo yanahitajika na hii ripoti imeafikia yale malengo ya hayati Raila Odinga ambaye ni mmoja wa vinara ambao walianzisha mfumo huu na jopo hili la 10-point agenda? Wakati ambapo viongozi hao nitakuwa nikizungumza nao, sitaki nikupe simu kwanza.
Hello?
Nataka niendelee na mazungumzo. Brian, how are you?
Hello. I'm good, I'm good.
Uko salama?
Salama. Oh,
Umesema umekwama wapi? Anyway, karibu sana studioni. Nitaanza kwa kuuliza Brian, nitaanza kwa kuuliza yale maono ambayo Raila Odinga, hayati Raila Odinga alikuwepo nayo wakati kukiundwa hii kamati ambayo imeongozwa na Daktari Agnes Zani miongoni mwa wengine, na ripoti ambayo imetolewa, endapo najua umeipitia, imeafikia yale malengo ambayo Raila Odinga aliona wakati ambapo aliwapa nafasi kuweza kutekeleza haya.
sawa.
Upo hapo Brian? Sijui kama amekatika, amekwenda wapi? Ehe, kidogo nadhani teknolojia inampiga chenga, lakini atarejea, hana lingine. Haya ni baadhi ya yale ambayo Wakenya wanasema wakati ambapo tunasonga mbele. Kuna hawa wanasema, Liz, tayari mimi nipo ndani and I am ready. Brian, are you there? Ehe, kidogo sijui mambo Liz, mimi naona kuna swala fiche, ila naona 10-point agenda iko sawa. Angalatia Daniel Ochingwa anasema tupo sawa. Kuna huyu anasema Radio 47 jambo. Kwanza hii serikali haina maono ya kusema uongo tu, Gen Z bado tunalia, hamna chochote ambacho kimetekelezwa. Huyo ni Martin Ondari akiwa kule Eldoret. Mambo Liz, naona kuna swala fiche katika hili, nilikuwa nimesoma hilo na mwingine anasema ninafurahia kwamba hiyo ripoti imekuja Liz, lakini the 10-point agenda ilikuwa ni hadithi tu, haitawahi kutekelezwa. Ni Daniel, miongoni mwa yale ambayo wewe unazungumzia. Na swali letu la leo ni je, unadhani hiyo ripoti ama umeisoma, umeipitia, umeisikia, imebeba maono yake Raila Odinga, hayati Raila Odinga, kuhusiana na yale aliyotaka? Kumbuka the 10-point agenda imebeba maswala ya compensation to the victims ambao walipitia mauaji wakati wa maandamano, imebeba maswala ya IEBC, imebeba maswala ya two-third gender rule, imebeba mambo mengi pamoja na uchumi.
Hello. Ah, hujambo. Hujambo Liz.
Ulikuwa umepotea, sijui ulikuwa umekwenda wapi. Si jambo.
Kidogo kidogo nilikuwa mahali ambapo kulikuwa na shida ya connection, lakini sasa naweza kupata vizuri.
Ehe.
Yes.
Nilikuwa nimeuliza endapo umeiona ile ripoti mwanzo, malengo na maono na maoni yake Raila Odinga, hayati Raila Odinga, unadhani yameafikiwa kufikia sasa kwenye hizi ripoti na hii ripoti ambayo imetokea ya kina Daktari Agnes Zani miongoni mwa wengine?
Naam. Liz, tuseme ukweli kwamba kunazo hatua ambazo tunaweza kuchukua kidogo kuhakikisha kwamba yale ambayo mapendekezo kwenye ile ripoti ya pointi 10 inaweza kutekelezwa. Lakini kama mwananchi wa kawaida, wajua Liz, ile reason kubwa ambayo iliweza kufanyika ndiposa tukuwe na zile 10-Point Agenda ama broad based government ni kwamba wale viongozi wa upinzani walikuwa wakipigania haki ya mwananchi, hali ya maisha, na mwananchi wa kawaida aliweza kuhisi
Ehe. Anasema maono
kushughulikia hali ya mwananchi, hali ya maisha. Lakini kidogo ukiangalia hali ya mwananchi wa kawaida haswa katika uchumi haijashughulikiwa. Vile vile ukiangalia kile kipengee cha hali ya maisha ama uhai wa vijana, bado tunaona kuna zile hatua za kutoweka kiholela holela kwa vijana, kupoteza maisha mikononi mwa maafisa wa polisi. So kidogo mimi nina maoni kwamba ile ripoti haijaweza kuwafikia yale malengo ambayo ilifaa ifanyike, na yale ambayo yanatendeka kwa sasa hivi, yale ambayo tunaambiwa yametendeka hivi ni mambo ya kawaida, kwa sababu haswa tukiangalia lile suala la IEBC, ni lazima tu tungekuwa na IEBC. Si kitu ambacho serikali inachukulia uzito kutuambia kwamba inaweza kutekeleza.
Umesema mambo mengi hayajatekelezwa, ila hiyo ripoti, baadhi ya recommendations ambazo nilipitia ama mapendekezo yao na ambayo wanashauri kutekeleza ni pamoja na kuundwa kwa kamati nyingine ambayo itahusisha pande zote mbili na ambayo itahusisha angalau wanachama wane kwa ajili ya maridhiano, kutafuta mwafaka kuhusiana na yale kufikia sasa hayajatekelezwa.
Ndio.
Rais William Ruto na kinara wa ODM Daktari Oburu Oginga katika hii ripoti wakitangaza compensation ya 2 billion shillings kwa wale ambao walifariki dunia wakati ambapo wa maandamano yale ya Gen Z na maandamano mengineyo. Hizo sio hatua?
Naam Liz, kwa sababu mimi tutaona nitasema kwamba baadhi ya zile hatua ni zile hatua ambazo zinachukuliwa ili kubuy time ama kuextend ile time muda uweze kumalizika, kwa sababu hizo pointi zenyewe ukiziangalia kiundani ni yale masuala ambayo hayafai hata kuchukua miezi miwili ama majuma mawili kuweza kutekelezwa, lakini ni vitu ambavyo havitekelezwi.
Yes.
So kile ambacho wanajaribu kufanya kwa upana ni kujaribu kwamba wana buy time kuweza kusukuma muda, na tunajua ni jambo ambalo linatufanya tuamini ya kwamba haya masuala yote ya ajenda 10 yaliweza kuja ili kubuy time ama kumpumbaza mwananchi aweze kudhani ya kwamba kuna jambo la muhimu ambalo linaweza kutendeka, kwa sababu ukiangalia zile 10-Point Agenda zote please, ni masuala ambayo hayafai hata kuchukua siku nyingi hivyo jinsi inaweza kuchukua, lakini sasa tunaongelea mwaka mzima unaelekea kuisha, lakini hatuoni matunda. Suala la zile fidia za wale walioathirika, unajua ningeweza kusema ni hali ambayo inaweza kusema it's a sorry state of affair kwamba kuna vijana ama Wakenya watapoteza maisha alafu tuambie kwamba wataweza kukompensetiwa.
Yeah.
Kwa kweli tunajua hali ya maisha haina gharama, maisha haiwezi nunulika. Okay, ni sawa kwamba ni njia moja ya kujaribu kuwafariji wale ambao waliweza kuathirika, yes, walipoteza wapendwa wao, lakini kusema ukweli ni kwamba ni mzaha ambao sisi tunaendelea kuona katika zile pointi 10 agenda.
Walipoteza wapendwa watu. Yeah.
Langu ambalo mimi ningependa kusema Liz, ni hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Hicho ndio kitu ambacho kina touch mwananchi wa kawaida na kitu ambacho mwananchi wa kawaida anafaa kusikia, kwa sababu tukiambiwa maneno ya haswa ile pointi ya kwanza ya kutekeleza kwa NADCO report, ile suala lenyewe la NADCO report ni suala ambalo limekuwa na utata mkubwa sana kwamba halina uzito sana kwa maisha, kwa ile hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu inazungumziwa.
Rais William Ruto anasema uchumi umekuwa na ukiangalia hakuna njaa. Baadhi ya yale ambayo tulikuwa tunaangazia ni hayo. Songa mbele kwa namna hiyo katika awamu hii ya kikao cha hoja moja kwa moja, tukiangazia hoja ambazo zinachipuka na zaidi tukiangazia mustakabali wa ripoti ile ya pointi 10 na pia ile ripoti ya NADCO, kamati hii ikiwa ilipewa angalau mwaka mzima kuweza kutekeleza hili, na wakati ambapo ilipewa hiyo nafasi hiyo jana wakatoa ripoti ambayo pia upande wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna, wakiongozwa na Babu Owino, James Orengo ambayo ni seneta, sio seneta, gavana wa Siaya kunradhi, miongoni mwa wengine wale Linda Mwananchi wanasema la hasha, hiyo ripoti kulingana na wao kilikuwa kipindi. Lakini Rais William Ruto kwa upande wake na Daktari Oburu Oginga walisema ng'oo, haiwezekani. Kuna mambo ambayo yametekelezwa, lakini tunajua wapinzani. Kwanza Rais William Ruto aliuliza ni nani aliyeweka watu wengine prefect, na hilo Edwin Sifuna akasema I am the prefect. Hizo ni bites nitacheza dakika moja zijazo ama kidogo zijazo, manake ninajua utakuwa ukizisikia na pia tutakuwa tukizichambua. Niruhusu nirejee kwako Brian katika swala hilo hilo na yale ambayo yalikuwa yameibuliwa na swali hilo.
Ndio. Yes.
Rais William Ruto anasema uchumi umekuwa, hakuna njaa, tumeanza kufikiria masuala ya compensation. Actually there is 2 billion shillings, lakini mahakama pia imewazuilia, maanake unajua ni swala ambalo lilifika mahakamani. Miongoni mwa mengine anasema kama ni masuala ya sheria, tumeanza kufuata sheria haswa katika masuala ya kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa miongoni mwa mengine. Lakini wewe unasema nini?
Liz, kile ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba wakati huu tunafaa tuende beyond yale masuala ambayo tunachukulia siasa kuwa mambo ya porojo, mambo ya kuwachezea Wakenya akili ama kuwadanganya, kwa sababu wakati huu sidhani kwamba kuna Mkenya yoyote ambaye ako na upungufu wa kujua ambacho kinaendelea, na hawa viongozi wenyewe kila wakati wameweza kuwa wakituchanua, wakituelezea kwamba wakati huu wajinga waliisha Kenya, kwa sababu sisi tukiangalia, tuanze na food security ama ile nitasema ile bei ya bidhaa za chakula, kwa sababu ni shida ambayo wenyewe wameweza kuleta. Tukiangalia tulipotoka kama taifa, tunajua kwamba bei ya unga ilikuwa shilingi ngapi na ilienda shilingi ngapi na ikarudi shilingi ngapi. So ni tatizo ambalo wenyewe wanalileta na wanalitatua kulipeleka pale pale. Kila ambacho wangefanya ni kwamba sisi tungependa kuona kwamba kama wanatuambia bei ya unga imeshuka chini ama bei ya bidhaa ya vyakula imeshuka, iweze kushuka zaidi na zaidi. Lakini ukiangalia kwamba kiwango ambacho tuko wakati huu ni kile kile kiwango ambacho tulikuwa wakati fulani mwaka wa 22 ikaweza kupandishwa hadi 50, tukarudishwa kile kiwango ambacho tulikuwa mwaka wa 22. Tunataka tuone ya kwamba tukuwe na ile tangible move kwa ile graph ya upungufu wa bei ya vyakula.
Alright.
Ukiangalia bei ya mafuta, wiki hii wataongeza mafuta na shilingi 5, alafu mwezi ujao wapunguze na shilingi 5. So ni hakuna ule utofauti, ni ile tu njia moja ya kujaribu kuwapumbaza Wakenya, kwa sababu hivi ukiangalia ama kwa sasa hivi ukiweza kuwaruhusu wale wasikilizaji ambao wanasikiliza redio, wanatusikiliza sasa hivi, feedback yao ni kwamba hali ya uchumi bado kuna shida. Ukiangalia bei ya vyakula vile tunavyoambiwa bado kuna shida, si ati kumekuwa na imeweza kuwa nafuu. Ni ile tu Wakenya basi wameweza kujikwamua na pengine wengine kuzoea kuishi katika ile hali ambapo tumekuwa. Kwa sababu ninaposema hivi Lizi, ukiangalia Mkenya wa kawaida, ninapotaka kutathmini hali ya uchumi imeweza kuweza kuimarika kiwango fulani, ni kuangalia mfuko wa Mkenya wa kawaida, kwamba Mkenya wa kawaida yuko na nini katika mfuko wake, katika savings zake, ama kuweza kununua bidhaa ambazo hakuwa anazinunua hapo awali.
Okay. Alright. Kuna Nyota program ambayo imeingia katika masuala ya vijana. Kuna mambo mengine ambayo Rais William Ruto anasema wamepiga hatua, lakini labda nikukumbushe the 10-point agenda ilikuwa hivi: full implementation of the NADCO report, inclusivity in public life, protecting and strengthening devolution, promoting and protecting youth livelihoods, leadership and integrity, right to peaceful assembly and protest, national debt audit and management, efficiency in government, protecting sovereignty and the rule of law. Hayo mambo 10 ndio wanasema wapiga hatua, lakini niruhusu kwa dakika moja nimlete Ken Babu ambaye ni mwaniaji wa useneta katika kaunti hii ya Nairobi. Amefika studioni, kufika tu kidogo amechelewa, lakini yuko sawa. Ken Babu, ulikuwepo ukifuatilia masuala ya 10-Point Agenda, NADCO report, maono yake Raila Odinga, hayati Raila Odinga, na ripoti ambayo tumepewa hiyo jana, ukiangalia imewiana na hayo maono?
Asante sana.
Oh, sorry, sorry, sorry. Karibu ni kunyang'anye mic.
Asante sana Liz, na mimi nataka niseme kwamba lile 10-point agenda ambayo mzee Raila Amolo Odinga alikuwa analiangalia na alikuja nazo kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo zinafanywa kulingana na lile constitution. Nataka niseme kwamba serikali ya William Ruto hadi sasa hivi haijaweza kutekeleza yale ambayo yalitarajiwa pale kwa 10-point agenda. Na mimi nataka niseme tu kwamba tatizo kubwa kwanza kwa hii 10-point agenda sio tu the numbering or zile agenda ambazo ziko pale, ni implementation, utekelezaji. Raila Amolo Odinga akiwa na akina Sifuna pale na akina William Ruto walikubaliana kwamba hizi masuala 10 ziweze kutekelezwa ili Wakenya waweze kupata nafasi ya kuishi kwa nchi ambayo inawiana na constitution. Lakini ukiangalia agenda number 6 ambayo inasema kwamba the right to peaceful assembly and protest under article 37. Yaani watu wanaweza kaa chini, watu wanaweza kuungana mahali na waseme kwamba sisi hatukubaliani na hii maneno, ama wanaweza kaa mahali kuassemble na iheshimike.
Na iheshimike.
Lakini ukiangalia hivi karibuni serikali ya broad base imekuwa ikiwapiga tear gas wale viongozi wa opposition wakati ambapo wanafanya makutano zao kwa maeneo tofauti tofauti. Hii ni
Shikilia hilo wazo hapo, manake tunaingia vidokezo, manake nikirejea tunaingia habari awamu ya saa 2. Tukirejea tutahakikisha kwamba hizo points motomoto ulizo nazo kwa dakika 30 tutazichambua. Lakini hawa viongozi, hebu nataka tusikie hizi sauti mbili. Let's go, let's go. Uko wapi? Huyu ni huyo. Eh? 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 Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu nicheze, kidogo tu.
Was our commitment, voluntary commitment between our parties.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja. Liz, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Yes, here we go. Here we go.
The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya.
All right. Huyo ni President William Ruto.
I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo. Yeah. So we are the ones who know what the spirit of this document is. And as the governor has said, there is no longer any document binding us with UDA. It expired on the 7th of March. We have said that that extension is illegal. And therefore, nobody can tell us that.
Huyo ni Sifuna. Rais William Ruto aliuliza ni nani aliwaambia ni prefects. Sifuna upande wake akasema I was the supervisor. Niliandika haya na ni lazima, lakini yamevunjika pamoja na siku zilipokwisha. Nitarejea kwako Ken Babu kuhusiana na hizi 10-point agenda. Rais William Ruto kwa upande wake anasema hatua zimepigwa katika utekelezwaji wa hizi 10-point agenda, especially katika masuala ya uchumi. Ni kitu ambacho anasema kimekuwa, and you can see for yourselves. Kuna kile anasema inclusivity, kuwatafutia vijana ajira. Kumekuwepo na Nyota Fund ambayo imekuanga ikipeanwa miongoni mwa mengine, ila kwa upande wa akina Edwin Sifuna, Linda Mwananchi na wengine wana maoni tofauti.
Asante sana Liz. Wacha niseme kwamba hii kwanza, unajua Kenya Kwanza ikiongozwa na President William Ruto wanafaa wachukue nafasi Ili waweze kusikiza hisia za wananchi zipo wapi na hisia za wananchi zinasema nini. Kwa sasa hivi ukiangalia zile 10-point agenda, hakuna kile kitu ambacho iko kwa ile 10-point agenda ambayo imefanywa hadi sasa hivi. Kama naongea mambo ya promoting, protecting the livelihoods of young people, rais anafaa jue kwamba hii Nyota ambayo alikuwa ana implement juzi, yenye ilikuwa na target watu vijana 800,000, hii Nyota waliibadilisha ikawa kitu ya kupiga siasa. Lakini wananchi wanafaa wajue kwamba kuna tax policy ambayo ilipitishwa na hii serikali ya William Ruto ambayo inasema kwamba hakuna mtu anafaa kufile nil returns. Kwa maanake ukiangalia hii kitu ya Nyota ambayo alikuwa anakimbia kimbia hapa akipewa vijana 22,000, ilikuwa tu con game ya kufinya vijana waweke kwa basket moja, ili wakati ambapo KRA inakuja wanakuwa classified kama
But at least it's a step, Mr. Ken Babu.
Wacha nisonge. Wanakuwa classified kama income generating group. Lakini hii 22,000 hadi sasa hivi tangu rais asimamishe hii mambo ya ku launch Nyota nchi nzima, wacha watuoneshe impact stories, wale vijana ambao walipata hii pesa na wameweza kushughulika nayo na wameweza kupata kitu hiki kwenye meza. La pili, nataka niseme hivi, hii Nyota alibadilisha kuwa campaign tool. Alianza nazo early campaigns, na hiyo sio kitu ambacho ilikuwa pale kwenye NADCO, kwenye 10-point agenda. Na nikiendelea pale youth unemployment, Liza, haimaanishi tu kuchukua vijana wachache, vile alivyokuwa akifanya. Anasema Nyanza counties, 4 Nyanza counties, amechukua Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya, amewekwa pale Kisumu watu 30. Kwa nauliza, ukiweka hizo kaunti zote nne pamoja, kuna tu vijana 30, I mean 30,000. Vijana wako wengi pale.
But it's a step towards the right direction, right?
Sasa nauliza, unajua tusiruhusu Kenya Kwanza regime ichukue zile pesa ambazo tumepewa na Benki Kuu kutumia kufanya siasa na tunyamaze.
Who else was to implement hizo pesa ama kuzipeana kama sio serikali ya Kenya Kwanza?
Well, ilikuwa ikuwe serikali ya Kenya Kwanza, lakini sio hakuna nafasi ambapo inasema kwamba rais anafaa kuwe akitumia hizi fedha kupiga siasa.
Maanake ndio wako katika mamlaka.
Ukichunguza na uangalie zile video ambapo walikuwa wanafanya launching, kila mahali walipokuwa walikuwa wanaambia wale vijana museme two term. Kwa nani aliwaambia kwamba kila mtu aliapply zile pesa ni mtu wa two term? Kumaanisha inadhihirisha wazi kwamba kama haukuwa na align na ile agenda ya two term, haunge qualify kupata ile pesa. So hizo ndo zile vitu ambazo tunasema kwamba Rais William Samoei Ruto anafaa kuwe mtu msema kweli na akuje nje aseme kweli kwamba sisi tulikuwa tunafanya siasa na hii pesa. La pili, ukiangalia bado ile 10-point agenda, agenda number 6 inasema kwamba the right to peaceful assembly and protest under article 1, under article 37. Liz, nataka niambie wananchi kwamba ukiangalia zile vitu ambazo zilifanyika July 7th, 77, wakati ambapo wananchi walitoka nje kucelebrate ile mambo ya 77, watu 31 walikufia pale. Juzi tukiangalia pale Kitengela, kina Sifuna wakifanya rally ya Linda Mwananchi, kijana alipigwa risasi pale akakufa. Juzi tukiwa Linda Mwananchi wakiwa pale Kakamega, tear gas ilirushwa pale. Unanipata? Juzi juzi tu hapa Rigathi Gachagua na leaders of opposition wakiwa pale Othaya, walirushiwa tear gas kwa kanisa wakapigwa marisasi. Hizi vitu zinafanyika wakati ambapo William Ruto na Kenya Kwanza wanasema wana implement 10-point agenda. Ukiangalia 10-point agenda number 6 inasema watu wapewe nafasi kulingana na article 37 ya constitution waweze kufanya mikutano zao na wafanye mambo zao. So up to that point, Kenya Kwanza regime na Rais William Ruto akiwa na ndugu zake ambapo wako pale kwenye broad base hawajaweza kuheshimu na kutekeleza 10-point agenda.
Ile kamati imetoa mapendekezo ya kuwepo kwa kamati ya maridhiano, manake most of the things zenye zinahitajika kutekelezwa katika the 10-point agenda, utekelezaji wake pamoja na NADCO, they are bills zenye zinastahili kutekelezwa kupitia bunge. Do you think this is the right way?
Wacha nikuulize kwamba mami, kwanza hii 10-point agenda ilikuwa agreement kati ya watu wangapi? Ilikuwa agreement kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na baadhi ya viongozi wamekiri kwamba utekelezaji wa 10-point agenda haujafika hata 10% ya matarajio la wananchi. Na wananchi wengi wanasema kwamba hii 10-point agenda hawakuhusishwa.
Yuko ananipata vizuri?
Lakini walikwenda katika kaunti 11. Hawa hawakuwa wananchi?
Watu gani? Wale kamiti?
Kaunti 11, yes.
Tuko na kaunti ngapi?
At least walifika 11. Hawa hawakuwa wananchi, Ken Babu?
Walikuwa wananchi, lakini tuko na kaunti 47. Hauwezi sema unachukua kaunti 11 useme
Don't you think they need then the 2 months, that is 60 days, kuweza kusonga mbele na labda watafika katika kila mwananchi?
10-point agenda, ukiangalia ile agreement ambao chama cha UDA na ODM walikuwa nayo, hii 10-point agenda ilikuwa ina expire hivi majuzi tarehe 7 Machi. Kumaanisha kuanzia wakati ambapo hii document ilitiwa sahihi na Raila Odinga na William Ruto up to tarehe 7 Machi, wangefaa kuwa wameimplement zile vitu ambazo, zile pendekezo ambazo zilikuwa pale. Lakini tukiangalia kuanzia ile time hadi saa hii, hakuna kitu tunaweza sema kwamba William Samoei Ruto akiwa na ndugu zake pale kwa broad base wameimplement. Ukiangalia mambo ya inclusivity in governance, bado kuna changamoto kubwa sana, na kuna pande zingine ambazo kidogo zinapata development na wengine wanaachwa nje, manake tu wamesema kwamba hii serikali kidogo halifanyi jinsi ambavyo wananchi wanafaa wafanyiwe. Na juzi ukiangalia hapa protect and strength devolution. Agenda number 3 kwa ile 10-point agenda. Devolution ililetwa ili, hii ugatuzi ililetwa ili wananchi waweze kupata development, waweze kupata ile kitu ambacho kinafanyika kwa national government iweze kufikia wananchi pale chini. Lakini juzi tu majuzi tuliona tarehe 7, tarehe 17 tuliona Nairobi Governor Johnson Sakaja pamoja na rais wakisign agreement pale State House kwamba functions, key functions za county government ya Nairobi ipeanwe kwa state. Nauliza, kama rais alikuwa na implement 10-point agenda na anakubali kusign kwamba key functions za county government zipelekwe na ziachwe pale State House, hii ni kuonesha kwamba he does not believe in devolution and he does not believe in this document.
Nairobi County will agree it's a very unique county. But pia it's the capital city of this country.
We agree?
Don't you think inahitaji pia usaidizi? Na manake Sakaja anasema kwamba haku transfer functions, lakini waliamua cooperation ili kusaidiana to inject more money katika county ya Nairobi kusaidika, ambayo wewe unataka kukuwa senator.
Unajua ile shida ambayo Nairobi County iko nayo ni poor leadership and poor management of public resources. Na hiyo inatokeana na ile the reluctance, the relaxation and I mean, poor management in the county government. Wacha nikuambie Liz, na wananchi wasikie. Nairobi iko na uwezo wa kujimanage na ku collect a lot of tax yenye inaweza manage na irun hii county vizuri. Juzi tumekuwa na mafuriko na tunaambiwa kwamba Disaster Management Department haikuwa na resources, haikuwa resourced enough kutokea pale na kusaidia.
Sakaja alisema he is underfunded when it comes to dealing with this county. Pesa ambazo anapokea na mahitaji ya watu ambao ni wa Nairobi ni kidogo zaidi.
Nauliza swali, wakati Senate inafanya disbursement ya allocation, kwani kaunti zingine zinapewa, Nairobi kiachwa nje?
Inapewa, lakini Nairobi unajua it's challenges. Kila mtu anafahamu.
Challenges, Liz, tutakubaliana kwamba challenges ziko kaunti zote, lakini acha nikuambie kwamba
Hakuna kaunti ambayo imebeba watu kama Nairobi.
Sikatai.
You and I will agree kwamba hakuna kaunti hata imefikia watu ambao wako katika kaunti ya Nairobi.
Sikatai. Sikatai, lakini ukiangalia jinsi ambavyo rais amekuwa na interest kwa hii county, na tunasema kwamba delayed and unpredictable disbursement remain a major concern hii on county performance. Unajua, acha nikuambie Liz, hata kama Sakaja anasema kumekuwa na delays in disbursement, yeye pia anafaa atoke wazi na atueleze zile pesa ambazo ana collect kama taxes hapa Nairobi.
Do you agree?
Kama tunakubali kwamba watu wengi wako Nairobi, inamaanisha kwamba kuna enough taxation, enough taxes anasanya pale Nairobi pia. Kwa hivyo gavana anafaa atoke atuambie zile pesa ambazo anasanya kama tax, yeye anazipeleka wapi?
All right.
Kabla aseme kwamba hakuweza ku address ile mambo ya disaster management juu hakuwa na enough funding, basi atueleze ile pesa ambayo anasanya kwa hii kaunti na wale wafanyikazi ambao wako hapa na wanabiashara wote, ile pesa inaenda wapi? Manake devolution tunataka proper accountability. Mwananchi anafaa jue nimesanywa pesa kiasi hii na hii kiasi imeenda kwa shughuli ya 1 2 3 ili watu waweze kufanya kazi wakijua pesa yangu inaenda mahali mzuri.
Alright. Ninajua Wakenya wana maoni tofauti hapa katika 22047. Nisikie toka Nenzako. Anasema Team Sifuna ni matamu, ni matatu, ni tamatu, hakuna kile watasaidia wananchi. Baba alishaenda, waache kutumia jina lake. Liz, Rais angekuwa babangu ningemwambia awachane na uongozi, 'cause hii Kenya kuiongoza ni ngumu zaidi. Good evening Liz, huyo jamaa ako na pesa zake, aache vijana wapate pesa za Nyota, asituambie chochote. Good evening Liz, huyo amesema wewe uko na pesa, you have a lot of money. Liz Wabweni. Brigedia Midondo anasema nitajiuliza babangu George Wabweni. Wacha bwana. Liz, wewe unapewa pesa na usichukue simu zetu. Niruhusu nichukue hii moja. Radio 47 hello. Radio 47 hello. Sasa nyinyi mnasema nimekataa kuchukua simu zenu, then wakati nimechukua unanyamaza. See your lives. Acha niendelee kusoma SMS mbili. Naona watu wengine wameamua ku take over my show, but I will welcome them officially. Ukweli ni kwamba opposition iko sawa kwa ajenda yake, lakini tunachojua ni kwamba Ruto atapita tu, ni lazima opeka. We, hayo ni magumu. Mwingine anasema 10-Point Agenda ilikuwa scam. They want to use our money and misappropriation of people's funds. Na Molesi kutoka kule, Noel Messi kutoka kule Nandi, Birunde Kitale niko ndani. Wote kwa pamoja umekuwa ni wakati mzuri. Ken Babu, wakati ambapo ninakuachilia ndio nimpishe Arocho na Wadi Mwema, manake wamechukua show yangu cha lazima, kwa kuwa leo wako na mpira lakini naweza kosa kwa kuondoka hapa. Shida ni kamanda. Kauli yako ya mwisho, na ni kipi ambacho unadhani kinaweza kufanywa ikawa tofauti na ilivyo kwa wakati huu?
Liz, kile kitu ambacho wananchi wanauliza, wanaweza wanataka waone ajenda ya serikali ikiwa na uwezo wa kuonekana pale chini. Kama Rais William Ruto anasema kwamba ile program ya SHA inafanya kazi.
Yes.
Sio jukumu lake yeye kuja kuambia wananchi kwamba SHA inafanya.
Ehe.
Yeye afanye tu shughuli pale, wananchi watakuja waseme kwamba Your Excellency, SHA inafanya. Kama wazazi na wanafunzi wanaweza kuenda shule na wapate quality and relevant education, wanafunzi watasoka nje waseme, na wazazi vile vile watakuja waseme sisi tunaweza kuafford education.
With the 1 year remaining, do you think that can be done?
Na kama kuna employment, jinsi ambavyo watu wa tuta wanajaribu kusema, then I mean, the youth, vijana watatoka nje waseme kweli kuna ajira na tunafanya kazi. Sasa rais afai kutembea kila mahali akisema ati mimi nimefanya ama mimi nitafanya. Mwisho, juzi tumeona rais akiwa pale Siaya akipeana ahadi zingine. Nataka niseme tu hivi, rais sahi anafaa ajue kwamba yeye ako kwa ofisi na ile shughuli anafaa afanye. Akishika mic atuambie sisi 2022 tulisema tutafanya 1 2 3 na tumefanya hadi hapa. Sasa tunataka mtuongeze tamu ili tuweze kumaliza. Sio kusema ati mimi nataka nikikuja hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na mwisho, Kenya Kwanza regime na President Ruto wasikize hisia za wananchi. Na mimi nataka niseme nikiwa nimeketi hapa, maanake mimi sio kwa serikali na mimi natembea kule nje. Hisia za wananchi kutoka kule Nyanza ambapo rais alikuwa juzi hadi kule Mombasa, watu wanasema hii serikali haifai kupewa nafasi iweze kukaa kwenye
Unajua uzuri ni kwamba nyinyi ndio mtapiga kura na sisi tutatangaza. Mimi kazi yangu ni utangazaji. Asante sana Ken Babu.